Hapa Januari na Bwana amekutendea nini mpaka hadi leo hii ambayo tunamrudishia Bwana shukrani kwa kile alichotutendea katika maisha yetu. Kwa upande wako Bwana amekutendea nini? Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ninawapenda.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Yohana Yona Mtochi, ni mchungaji msaidizi wa mji wa Warumi.
Amen.
Nimeokoka,
Tutaomba tuongee kwa ufupi ufupi ili tuweze kuokoa.
nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwimbaji mmoja, ile nyimbo huwa inanibariki sana, Abiudi aliimba nyimbo moja kwamba lini utapita kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nyakati zako, katika maisha yako, katika safari yako ya wokovu, kila siku kama hajapita, endelea kumuuliza ni lini utapita kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakapopita kwako Yesu, msiba wako utakoma, mawazo potovu yatakoma, lakini zaidi sana ule moyo mkomavu wa wokovu utaendelea kujengeka.
Amen. Amen. Amen.
Binafsi nampenda sana huyu Mungu wa madhabahu hii. Ni mengi mengi amenitendea.
Amen.
Nikisema nianze kutoa shuhuda ambazo amenitendea, yawezekana siku ya leo haitatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kiufupi kabisa, mimi mwaka jana niliweka vitu ambavyo niliviweka nilivipa kipaumbele yangu sana. Mimi mwanzo kabisa nilikuwa mkulima mzuri kabisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ghafla ile roho ya kuweka akiba kwa njia ya kilimo ilikuja kupotea kabisa.
Amen.
Kwa hiyo katika vipaumbele hivyo niliomba sana Mungu anirejeshee ile shauku ya kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikawa najiuliza ninawezaje kufanya hivi? Wakati tumetoka kupanda, ilikuwa mwezi wa 3, kwa kule kijijini huwa watu wanawekeza, yani kama una pesa unakopesha wakulima kwa bei nafuu, alafu baadaye unakuja kukusanya yale mazao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niliweza kukopesha pesa za alizeti gunia 28 kwa shilingi 30,000 30,000. Halafu nikaja kukopesha mahindi kwa shilingi 40,000 40,000 gunia 10. Ghafla vitu vilivyoanza kupanda bei, mahindi ndio yalikuwa juu sana, yalianzia shilingi 90,000. Lakini nikaona kwamba hapana, mahindi sitaweza kuyauza kwa sababu hiki ni chakula cha wanangu.
Ili kuokoa muda, naomba ufupishe kidogo.
Amina. Baada ya hapo nikawa na shauku sasa ya kutafuta mashamba kwa ajili ya kulima. Kwa kweli Mungu alinisaidia sana, nikawa nimepata eka 13, ambazo hizo eka 13 nikipiga hesabu zangu namna nilivyouza yale mazao, ina maana nilikuwa nauza gunia, mimi nilikuwa nakopesha kwa 30,000 nikaja kuuza kwa shilingi 60,000. Ina maana nilikuwa ninapata faida na mtaji ni sawa kwa sawa. Nikajikuta kwamba ile pesa ambayo ninalimia ni sehemu ya faida yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Piga Yesu makofi. Amen. Kwa jina langu naitwa David Elidadi, ni mchungaji msaidizi wa mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na shuhuda nyingi, ila nitashuhudia kidogo, shuhuda chache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka huu tulipanda, mimi nilipanda kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya amani, kwa ajili ya viwanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, afya tunayo tele, mimi na familia yangu. Sijawahi kupeleka hospitali kwa ajili ya kuuguza au kulaza kwa ajili ya ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ameendelea kutulinda na kututunza na mpaka sasa hivi tuna afya tele. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni la kwanza. La pili, nilipanda kwa ajili ya watoto. Namshukuru Mungu ametenda mwaka huu na nimepata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La tatu, nilipanda kwa ajili ya kupata kiwanja. Nimwambia Mungu na mimi naomba nikumbuke. Ninahitaji kiwanja. Nimekaa Dar es Salaam kwa miaka mingi.
Sijapata kiwanja. Naomba mwaka huu usinipite. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tulivyopanda na nimevuna. Tena sijavuna kimoja, nimevuna double. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuwa umepanda, amini kwamba utavuna. Na maana yake kama hujapanda huwezi kuvuna, lazima upande ndipo uvune. Maana yake nini? Unapanda na unatoa mbegu ambayo ni sadaka, ambayo ni pesa yako, unapatanisha na mahitaji yako. Mchungaji na wakati wa kununua kiwanja ni mwaka 2024, yani huu mwaka tunaoingia. Lakini magugu. Shuhuda ni nyingi, Mungu na wabariki. Kwa mahali ulipo ni sahihi. Ng'ang'ana na Mungu alikojibu kwa Yesu, atakutendea tu hata wewe. Mungu awabariki.
Amen. Ubarikiwe sana mtumishi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi namshukuru Mungu. Neno la Mungu linasema kila aliye na mwana anao ushuhuda, kila mtu ana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi namshukuru Mungu toka mwezi wa kwanza Mungu amenilinda, Mungu amenipigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amelinda familia yangu, amenilinda mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mimi mwenyewe nilipanda. Kuna maombi tuliandika, baba alisema kwamba tuandike, na katika tulioandika tukapanda, Mungu akajibu. Kwanza mimi hapa niliingia kanisa hili 2020. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeingia 2020, maana yake huu ni mwaka wa tatu niko hapa.
Amen.
Namshukuru Mungu, toka nilipoingia nimeendelea kumuona Mungu akiwa pamoja nami. Nilipanda nikamwambia Mungu naomba afya kwenye familia yangu. Nikasema Mungu nahitaji nipate kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaza nilikuwa sijui kwamba mimi siku gani nitapata kiwanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sasa hivi ina maana sasa hivi na miaka 43, lakini Mungu amenitendea, nimepata kiwanja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina. Makofi na vigelegele.
Mungu wa madhabahu hii na ainuliwe siku zote za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nimemwona Mungu niliyoyaandika, nimemwona Mungu na nimepata kiwanja ninacho.
Amina, amina.
Na nikasema Mungu naomba nisaidie mwanangu wa uzaliwa wa kwanza amalize shule salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mwanangu wa kwanza amemaliza form 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mzima na afya njema. Namshukuru Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna wengine waliachia form 2, lakini mimi mwanangu Mungu amempigania mpaka amemaliza form 4.
Amen.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Amen.
Namshukuru Mungu. Mwezi wa 7 tarehe 4 mume wangu alipata matatizo. Yaani mpaka leo ningekuwa nilishasahau kama nilikuwa na mume wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimpigania, alivamiwa na majambazi, akapigwa sana. Yaani kwa hali ya kawaida, yani kwa hali ya kawaida tu ya kibinadamu, sio hali ya kawaida, ila ni Mungu tu alifanya, kwa sababu siku hiyo alipotoka Mungu aliniambia kwamba omba, na Mungu aliniongoza niombe, kwa sababu Mungu aliona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akampigania akapona katika ile hali aliyovamiwa. Mungu akampigania, amepona, yupo anaendelea na kazi. Namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa mambo mengi sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mashemasi mmeniangusha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwamba mna ushuhuda, ushuhuda mnazo nyingi mno.
Amen.
Bwana Yesu amewatendea, lakini naomba nisimame kwa niaba ya mashemasi wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Nitashuhudia kwa upande wangu, lakini jana na mashemasi wenzangu wana ushuhuda wa uhifadhi, watashuhudia siku nyingine kwa ajili ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Binafsi napenda nimshukuru Mungu sana kwa muda ambao nimeungana nanyi hapa katika madhabahu ya Liko Jibu kwa Yesu.
Amen.
Ametenda mambo mengi sana katika maisha yangu, yaani mengi mengi sana, kwa nianze kuelezea muda hautoshi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ushuhuda wa kwanza, namshukuru Mungu kwanza, maana maandiko yanasema ukilala ukiamka ni ushuhuda tosha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza namshukuru Mungu ametuamsha salama mimi na familia yangu na tunaendelea vizuri.
Amen.
Ametutoa Chanika mpaka tufikisha hapa kanisani ni kwa neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Makofi na vigelegele. Kwanza kufika hapa madhabahuni ni nini? Hebu makofi kwanza.
Kwa maana umefika hapa, tambua kwamba hiyo ni neema.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Karibu.
Ushuhuda wa pili, kwa muda ambao nimefika mahali hapa, namshukuru Mungu amenibariki na kiwanja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, makofi na vigelegele.
Nimefika hapa, mchungaji akaniuliza na kiwanja Dar es Salaam, nikamwambia hapana, kwa sababu Dar es Salaam mimi na mwezi kama miwili tu, kwa hiyo sijajua maeneo vizuri, sijamiliki kiwanja chochote.
Amen.
Akatangaza vile viwanja ambavyo vilitangazwa, nikamwambia hivyo hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa baadaye Mungu amefungua mlango kwa namna ya tofauti, nimepata kiwanja, mazingira mazuri tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Na kule kwetu ni kuzuri pia, msiseme kwamba ni kubaya, hapana, ni kuzuri kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Lakini kipindi hicho ilitangazwa kidogo, hali yangu ya kiuchumi ilikuwa haiko vizuri, nikashindwa kufanyaje kumiliki kile kiwanja, lakini Mungu akanimilikisha kwa mbeleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kwa muda huo huo akanimilikisha na chombo cha usafiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Makofi na vigelegele. Tuliwaambia ni kwamba kuna mtu atabarikiwa, aidha gari, bajaji, pikipiki. Kwa tunapokuwa tunapanda, amini kwamba Bwana anaenda kutenda.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina, amina.
Amenimilikisha chombo cha usafiri ni bajaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, makofi na vigelegele.
Ameamua anze na bajaji, lakini najua gari yangu inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Haleluya.
Ufunguo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha msingi tuzidi kumwomba Mungu sana, tuzidi kumtumikia sana, kwa sababu Mungu yeye anatenda kwa wakati wake.
Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wala tusikate tamaa, wala tusichoke, tumtumikie Mungu kwa uaminifu, na yeye Mungu ni Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
Jiandaeni kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya mavuno.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ninawapenda, ninawashukuru sana watoto kwa ushuhuda wenu.
Amina. Amina. Amen.
Ninashukuru sana, muwe wasikivu, mpende kuja kanisani.
Amen.
Ambaye hujapata kiwanja na wewe utapata.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo tu ndio mwisho wangu.
Amina. Mama ubarikiwe. Ubarikiwe.
Sadaka ya mavuno inatolewa mara moja tu kwa mwaka. Shukrani unaweza kutoa hata mara 40. Fungu la 10 miezi 12. Sawa? Ahadi kila mwezi. Lakini sadaka ya mavuno inatolewa mara ngapi? Mara moja tu. Ni sadaka ya kufunga msimu fulani na kufungua msimu mwingine. Ndio maana Roho anasema ni sadaka ya kufunga msimu na kupeleka mahitaji yako kwa Bwana. Halo? Kwa katikati ya sadaka uliyokuja nayo kuna msimu unakwenda kufungwa, kuna majira yanakwenda kufungwa, na kuna majira leo yale mahitaji unahitaji sasa. Halo? Kuna mahitaji unayapeleka kwa Bwana, ninakuhakikishia Bwana anakwenda kutenda na kuzidi. Hebu sema amen. Kwa hiyo fika mahali kuna msimu inawezekana umepita wa kukataliwa. Halo? Wa kufanyaje? Wa kukataliwa. Huo msimu kwa sadaka yako unafungwa leo. Halafu tunaposema peleka mahitaji, maana yake unabeba mahitaji yako. Unahitaji Bwana afanye nini kuanzia sasa? Mtu mmoja aseme amina. Kila mmoja hapa amepita kwenye msimu wa tofauti. Wengine kwenye watoto, watoto hawasikii. Ningesema kwa sasa msimu huu leo kupitia sadaka yako, oh, watoto wako wanakwenda kukombolewa katika jina la Yesu, wanakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Huo msimu wa adui unakwenda kufungwa. Bwana Yesu na asifiwe. Mtu mmoja bado hajanielewa. Mguse jirani yako mwambie msikilize mchungaji tena. Sadaka ya mavuno ni ufunguo. Sadaka ya mavuno ni ufunguo anaopewa mtu baada ya kupeleka mavuno kwa Bwana. Hello?
Mtu mmoja asema, mchungaji, sijakusikiliza vizuri, rudia tena. Sadaka ya mavuno. Mguse jirani yako mwambie, unamsikia mchungaji? Sadaka ya mavuno ni ufunguo anaopewa mtu baada ya kupeleka mavuno yake kwa Bwana, yawe ya mashambani au ya kwenye biashara au ya kwenye mifugo. Mtu mmoja aseme amen. Wangapi wanataka kupokea ufunguo leo? Ndio maana tunaposema ni sadaka ya kufunga, it means there is a key which the Almighty God going to give you today, not yesterday. When? Today. Leo unakwenda kupewa. Bwana Yesu na asifiwe. Unaenda kufanyaje? Kupewa. Baada ya kutoa ndipo unapewa nini? Ufunguo. Sikia watu wasema, baba nipe funguo. Na haupewi funguo mpaka upeleke mavuno kwa Bwana, ili mwaka unapoanza kwenye biashara una ufunguo, kwenye kilimo una ufunguo, kazini una ufunguo, katika jina la Yesu. Hebu sema
Amen. Amen.
Unapopokea ufunguo, kama walifikiri biashara itafungwa, na kwambia wamechemka. Wamefanyaje? Wamechemka.
Wamechemka.
Za kwao zitafungwa, ya kwako itaendelea. Hebu sema amen.
Amen. Amen.
Msikilize mtu mmoja, tufungulie Danieli sura ya 2 na mstari wa 21, halafu naomba nisome. Danieli 2 mstari wa 21. Danieli 2:21 nenda mpaka 22. Kwa tunaposema ni kufunga msimu, maana kuna majira lazima yabadilike. Kuna majira lazima yafanyaje? Yabadilike. Mstari wa 21 na 22.
Mstari wa 21 na 22, mstari wa 21 Biblia inasema yeye hubadili majira,
Yeye Jehova Shama hubadili nini? Hata kama watu hawataki, majira yanakwenda kubadilika. Endelea.
hubadili majira na nyakati, hutengua na kuteua wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Ndio.
Mstari wa 22, yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, kuyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake.
Bwana Yesu na asifiwe. Anasema yeye Jehova hubadili majira na nyakati. Kuna majira umepita, kuna nyakati umepita, zimeumiza moyo. Mchana wa leo anakwenda kubadili hayo majira, anakwenda kukupa funguo. Maana yake wao watadhani uko kwenye majira yale, watadhani bado uko kwenye majira yale. Mungu ameshabadilisha majira. Kuna watu mnaitwa wapangaji, majira yanakwenda kubadilika, unakwenda kuitwa mwenye nyumba. Kuna watu ambao leo kuna Mungu anahitaji kubadili majira hayo ambao umekaa nayo kwa muda mrefu. Hebu sema amina. Inawezekana umekuwa na majira ya kuugua. Nisikilize leo. Halo. Nisikilize leo. Na madaktari wamesema, naomba nisikilize lini? Leo. Hayo majira ya ugonjwa Bwana anasema anakwenda kuyabadilisha. Anapoyabadilisha, madaktari watashangaa kwa sababu ni Bwana amebadilisha. Hakuna wa kupinga. Nisaidie kusema amen. Gusa jirani yako, mwambie majira yako yanakwenda kubadilika. Mwambie nyakati zako zinakwenda kubadilika. Sio kila mwaka wakati wa kulia. Nasema hivi, wakati wako wa kulia umekwisha. Sikia nilikuwa namwambia mwanangu, nasema kesi imeisha hiyo. Kesi imefanyaje? Kesi imefanyaje? Imeisha. Kwa unafika mahali lazima ukubali kwamba yeye kuna majira ambayo kwako yalikuwa ni fumbo umeyapitia.
Lakini anasema yeye huyajua ya gizani. Ndio maana anapobadilisha majira anamaanisha watafikiri uko kwenye majira yale, watakuja usiku, wafikiri watakuloga, wafikiri watakuangia. Natangaza katika jina la Yesu, hawatagusa kwenye nyumba yako. Majira yamebadilika katika jina la Yesu. Hawataiba hata shilingi 100 yako kazini. Mtu mmoja aseme amen. Gusa jirani yako, mwambie majira yangu yamebadilika. Wewe, eti tena wakutese. Majira yamefanyaje? Yamebadilika. Anabadilisha mwenyewe. Yaani wao watake wasitake, majira yamebadilika. Wewe unasema mimi siolewi, mimi siolewi, mimi nasema hivi kwa mabinti ambao majira hayo yalikuwa yamekaa kwa muda mrefu yamefungwa, mimi ninazo habari njema. Kila mwaka hapa sisi huwa tuna harusi. Natangaza majira hayo ya kukaa katika eneo ambalo sio la kwako, Bwana anasema si vema wewe peke yake. Natangaza leo majira hayo yamefungwa, majira ya Bwana yamefunguliwa. Mtu mmoja asema amina. Sikiliza. Hili neno la Bwana lifanye kazi, liamini, maana ni mbegu. Linaposhuka ndani ya moyo huwa linabadilisha mambo, linatoa zile takataka, linatupa nje, linaweka mbegu iliyo njema. Sema amina. Siku moja nakaa namwambia Mungu, hivi majira mimi ya kuuza kwa siku 20,000 30,000, unajua nimeyachoka. Yaani wewe laki uonane nayo kwenye biashara. Akasema nimeyachoka. Tamani majira mapya. Mwambie jirani yako majira yamebadilika. Na mimi nataka nirudi na 300,000, 500,000. Wewe unarudi na shilingi 5,000, 2,000. Nasema hivi kwenye biashara yako, wafanya biashara mikono juu, wafanya biashara mikono juu. Nasema hivi kwenye biashara yako majira leo yamebadilishwa na Bwana Yesu. Hautarudi tena na 2,000 katika jina la Yesu. Pokea mauzo makubwa, pokea wateja kwa jina la Yesu. Hebu sema amina. Yaani unapotoka hapa nenda ukijua msimu wangu umebadilishwa, majira yangu yamebadilishwa. Yale ya gizani ya wachawi Bwana anajua wamekwisha kuzuiliwa, uchawi wao hautafanya kazi kwako katika jina la Yesu. Hebu sema amina. Na kama wamekuloga leo, uchawi unaung'oa, watake wasitake, unatoka ukiwa huru. Sema na mtu mmoja, si kama unanielewa. I say today Jesus is going to set you free and you will be free indeed in Jesus Christ's name. Say amen. Alishanipa funguo. Hello. Ndio maana hata leo ninakwenda kukupa funguo. Mtu mmoja sema amina. Anakwenda kukupa nini? Funguo. Kwa hiyo baada ya kuelewa nini maana ya sadaka ya mavuno, ninaomba kubali leo msimu fulani ufungwe. Kuna kipindi unatembea eti huna hata 100 mfukoni. Huo msimu unakwenda kufungwa. Anasema tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani, tutabarikiwa tuingiapo, tutabarikiwa tutokapo. Ukiingia ofisi hii baraka zinaanza, ukianza biashara nyingine baraka zinaanza katika jina la Yesu. Sema amen. Sikiliza. Siku moja nikakutana na kijana mmoja. Sema kijana mmoja. Akasema maisha yangu ni ya taabu sana. Kila ninalofanya liendi, kila nikijaribu kia kiendi. Nikamwambia unaweza ukanisikiliza? Akasema niko tayari kukusikiliza. Nikamwambia uko tayari huo msimu ufungwe? Akasema msimu tena? Akasema uko tayari huo msimu ufungwe? Tazama jirani yako, mwambie uko tayari huo msimu ufungwe? Akasema sasa msimu unafungwaje? Nikamwambia ulishawahi kupanda? Sema sijawahi sikia. Halo? Ulishawahi kupanda? Akasema sijawahi. Ulishawahi kuvuna? Akasema ndo nasikia leo. Huwa nasikia. Akasema okay. Sasa fanya kitu kimoja, mwambie jirani yako fanya kitu kimoja.
Nikamwambia beba sadaka yako ya mavuno, peleka kwa Bwana, hafuone kitakachotokea. Akasema si wachungaji wanataka kula hela zetu tu. Hello. Jamani, Bwana Yesu nasifiwe. Nikamwambia wachungaji hawana shida na pesa yako hata kidogo. Halo? Mungu nani? Mungu anataka ubarikiwe kupitia sadaka. Hata Mungu hana shida na hela yako. Watu wananishangaa kidogo eh? Mungu anataka ubarikiwe kupitia nini? Sadaka. Wangapi wanataka kubarikiwa? Yaani shida, sadaka ndo mlango. Kwa hiyo unataka kubarikiwa, lazima upite wapi? Kwenye mlango. Kwa kama hutaki kwenye mlango, manake utakaa nje. Wangapi wanasema mlango ni sadaka? Sema amina. Ndio maana anakupa nini? Funguo, ili ufungue baraka ziingie na baraka zitoke. Bwana Yesu na asifiwe. Nikamwambia toa sadaka ya mavuno. Akasema nitajitahidi mwaka huu, maana yani hata shamba langu halizai. Nikasema wewe toa tu, katikati ya hicho kidogo ambacho shamba limezaa, toa sasa. Kuna kipindi Mungu anajaribu moyo wako, sema amina. Yule kijana akasema nitajitahidi, akafanya. Alipofanya, mwaka uliofuata mazao yakaongezeka. Akajiuliza, kumbe dawa ndo hii. Halo? Dawa ndo hii. Mimi mwenzako waliniambia shamba lako halizai, shamba lako halizai, afu ni mchungaji. Nikasema nashukuru kwa kunikumbusha, nashukuru kwa kufanyaje? Kunikumbusha. Nikasema Mungu, sasa mavuno hayo hayo kidogo aliyosema naleta kwako, naomba mwakani. Lini? Mwakani likawe la mfano. Haleluya. Kwani mwakani unafikiri mbali? Mwaka ukafika, lile shamba lilizaa. Wakaanza kusema kwani kafanya fanyaje? Mbona lilikuwa halizai? Oh, iko siri, iko siri. Mchana wa leo, asubuhi ya leo, natamani nikwambie siri ya Mungu, siri ya mafanikio. Siri ya Mungu iko hivi. Naomba nisikie. Wenye nacho huwa wanaongezewa. Si kama mtu ananielewa, mwambie siri ya Mungu hiyo. Wenye nacho wanafanyaje? Wasio nacho hata kile ambacho walitakiwa watoe kwa Bwana si hawataki, wao wananyang'anywa. Zamani nikasema Mungu, mbona mimi sikuelewi? Sasa huyu si ndo hana. Si huyu. Akaniambia wewe huwezi kuelewa, hii ni siri ya Mungu. Halo. Wewe huwezi kuelewa ni nini? Siri ya Mungu. Nikasema okay, sasa nimeelewa kwamba huyu kumbe, sikiliza, sio hana, kwamba hata kidogo anacho, ila hataki kutoa kwa Bwana. Kwa sababu hataki kutoa kwa Bwana, Mungu anafanyaje? Anakichukua. Huyu mwenye nacho si ametoa, ambacho Bwana anafanya anamuongezea. Kwa nini? Ili na wengine wabarikiwe kupitia yeye. Mwanangu, nikuombe neno, unanisikia? Baba unanisikia? Mama unanisikia? Kuna watu Bwana amewaandaa wale kupitia wewe, kaanzishe biashara, kaanzishe kampuni, kaanzishe kupitia sadaka yako hii. Ninakuhakikishia Bwana anaenda kutenda na kuzidi. Usianze kusema mtaji kenyewe 200,000 tu. Mungu huwa anaanza na wazo, anaanza na nini? Na wazo. Your idea, it is a plan of the Almighty God. So the Almighty God will go through your idea. Tazama jirani yako, mwambie una plani yoyote? Leo unapoenda kutoa sadaka ya fungu la 10, hata kama ulikuwa huna plani yoyote, your brain is going to be opened. After being opened, what Jesus will do to put successful mind, business mind. Anaweka mawazo ya biashara, mawazo ya mafanikio, mawazo ya kuinuliwa. Leo sio kesho.
Kama na mtu mmoja si unanisikia? Wewe bado unasema mimi naumwa, mchungaji wewe unahubiri mimi naumwa. Mimi ninajua unaumwa ni kweli, lakini nisikilize, nimesema hivi leo, lini? Leo hilo tatizo linakwisha. Pe Bwana nafasi kidogo tu, sifa moja ya imani huwa ni kutulia. Nifanyaje? Just put a pause, tulia tu. Hello? Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hiyo yule kijana akabarikiwa sana. Kulikuwa na wafanyakazi wawili. Wafanyakazi wanaenda kuongezeka, maana mtaji unakwenda kuongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unafika mahali sadaka ya mavuno, kama umesikiliza hapa, namba moja, huwa inageuza shamba lisilozaa linaanza kuzaa. Sadaka ya mavuno, hilo shamba unataka kuliacha, hiyo biashara unataka kuiacha, ukasema nimefanya kazi miaka mingi sioni matokeo, ninakuhakikishia. Sema na mtu mmoja, si kama unanisikia. Nasema hivi, hilo shamba lisilozaa kupitia sadaka ya mavuno, Bwana analigeuza. Ndani yake anaweka mbolea, ndani yake anaweka na maji. Oh, nasema na mtu mmoja, hilo shamba usiache, Bwana ameligeuza, linakwenda kuzaa. Hiyo biashara usiache, hiyo flemu usiruhusu wewe, maana Bwana amegeuza. Mtu mmoja aseme amen. Shamba lisilozaa Bwana anasema limegeuzwa, linakwenda kuzaa.
Amen.
Kuanzia lini? Leo. Mshike jirani yako mkono, mwambie biashara usiache. Watu wamekaa wanasubiri tu uachie ili waingie. Usiache. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kazi ya pili, sadaka ya mavuno hugeuza biashara inayotoa hasara na kuanza kutoa faida. Just believe, amini kwamba nimetoa sadaka yangu ya mavuno. Bwana, hii biashara silikuwa inaleta hasara, Bwana anaigeuza inaanza kutoa faida. Ng'ombe asiyekuwa na maziwa anakwenda kutoa maziwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sema amina kubwa. Huyo ng'ombe waliokuambia muuze hatoi maziwa, ninatangaza leo anakwenda kutoa maziwa. Huyo ng'ombe anakwenda kutoa maziwa. Liache ling'ombe hilo, uza. Bwana anasema huyo ng'ombe anakwenda kutoa maziwa. Kwa mamlaka, pokea wateja hao. Hebu sema amen.
Amen.
Namba 3, sadaka ya mavuno hugeuza tatizo. Msijene kwamba una matatizo. Yeah. Uko funguo, there is a key, sawa? Uko funguo leo. Bwana anakwenda kugeuza. Anaenda kufanyaje? Kugeuza tatizo kuwa mafanikio. Maana yake nini? The door of problems is going to be closed and the door of successful is going to be opened. When? Today. Lini mlango unafunguka? Leo.